Vijana wamehimizwa kukumbatia biashara na teknolojia ili kukabiliana na ukosefu wa ajira nchini na vilevile kuchangia katika ukuaji wa kiuchumi. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa shirika la mpango wa uwezeshaji vijana YEPI, Amani Katana, wanapaswa kutumia juhudi na ubunifu wao badala ya kutegemea taasisi za umma na binafsi kupata nafasi za ajira. Mwanahabari wetu Grace Ahati na maelezo zaidi.
An annual
Huku tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana likiendelea nchini, vijana wamehimizwa kukumbatia biashara na teknolojia ili kujikimu kimaisha.
that equips youth and women.
Akihutubia wanahabari katika mkutano wa shirika la mpango wa uwezeshaji vijana YEPI, kaunti ya Mombasa, Amani Katana ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo alidokeza kuwa kujitosa katika biashara kutawezesha kiuchumi na hata kupunguza visa vya ukosefu wa usalama unaosababishwa na umaskini na ukosefu wa ajira.
We sensitize the youth and women and the general audience on the importance of protecting the environment and also utilizing the opportunities that are available in the environmental space. We have young entrepreneurs who have innovated and who have been able to identify business opportunities in the environment, and these young people started their businesses right here at YEPI.
Khadija Abdalla, mratibu wa shirika la YEPI, anasema kuwa vijana wanapaswa kukumbatia biashara kama njia ya kupata uhuru wa kifedha.
And the challenges.
Amesema kuwa lengo la mkutano wa YEPI ni kuwawezesha vijana wanaopenda biashara kwa kuwapa fursa ya kujifunza ujuzi mpya utakaowafaidi.
Young entrepreneurs, both youth and women, will get an opportunity to learn and share experiences on entrepreneurship with the various experienced people in this economy. So we have over 150 people in attendance today. We have young startups, businesses which are in the scalable position. We have our YEPI entrepreneurs in presence as well. And we also have exhibitors who are young entrepreneurs, and they are here to display their products, to introduce their businesses into the market, and as well as to interact with potential customers.
Hoja zao zimeungwa mkono na Victor Owino, mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya utalii ya Trek Africa, ambaye amesema kuwa mkutano huo umewapa vijana waliohudhuria ujuzi wa kina kuhusiana na masuala ya kibiashara.
Through YEPI, we've been able to brand ourselves. We've been able to get more clients through them. And my advice maybe to young entrepreneurs who are coming up, whether you are in Mombasa, whether in Nairobi or anywhere in Kenya, we are urging you if you can join the YEPI community, because out of that, you are able to get funding, you are able to get information about how to market yourself and how to package your brand.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.